Doze.
Yes, mtazamaji wa Bona TV, tuko na Piano, anajiita Piano TZ kutoka kwenye bendi ya Twanga Pepeta. Inawezekana pia ukawa unajiuliza labda umezoea ama tumekariri sana kama kwenye muziki wa dance labda wanakuwa ni watu wa makamo fulani hivi, lakini jamaa yupo. Pengine unajiuliza kwa nini asiimbe Bongo Flava kaenda kwenye dance na vitu kama hivyo. Yupo, tunapiga naye story, lakini kubwa zaidi ni kwamba ameingia kwenye tuzo ambazo anashiriki ama ameingia kwenye nominees ya mwanamuziki bora wa kiume kwenye muziki wa dansi. Cha kushangaza zaidi kwamba yeye na Nyoshi El Sadat wamewekwa wanashindanishwa. Kwa haraka haraka ukimwangalia unaweza ukaona Nyoshi ni babu yake na Nyoshi yeye ni mjukuu wake, wanashindana vipi? Ni aje?
Kama kaambia.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Hivi Piano ndo jina lako ama jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi ni Joshua Masasunda, ila hilo Piano ni jina la kutafutia ugari.
Hivi ulianzia wapi mpaka ukafika kwenye Twanga Pepeta?
Mimi kwanza toka nimeanza kuimba nilianzia Mbeya kwa sababu Mbeya ndo nyumbani. Lakini nikaona haitoshi, nikaona nikikaa huku mkoani ni uongo. Game inabidi nilifuate huko huko liliko. Nikafunga safari nikaja huku nikafikia Mkubwa na Wanae. Mkubwa na Wanae, namshukuru Mwenyezi Mungu nilifanikiwa kuingia Salam TMK. Kulikuwa na kundi lile baada ya Moto Bendi kulikuwa na kundi lingine inaitwa Salam TMK. Tumefanya kazi na Mkubwa Fella. Basi Mkubwa na Wanae pale kuna vitu vikawa vijaenda sawa, ikabidi Mkubwa Fella tupeleke Twanga Pepeta. Ilikuwa 2017 ndio nimeingia Twanga Pepeta.
Twanga Pepeta pale nini yako ni nini sasa? Yaani kazi yako unaimba, una dance, unafanya nini?
Mimi pale ni mwimbaji. Naimba. Naimba na kudansi yani.
Hivi twende kwenye huu mchakato. Nilikuwaje na wewe ukaingia kwenye kinyang'anyiro cha msanii bora wa muziki wa dansi, ukaenda kule ukakuta umeshindanishwa ama unashindana na babu zako?
Ni kwamba kuna wimbo ambao nilitoa katika bendi unaitwa Shobo. Ni wimbo ambao unafanya vizuri sana, vizuri sana. Nakumbuka tulikuwa tunaelekea kwenye show Dodoma. Mkurugenzi wangu Ruiza Mbutu akaniambia, bwana, inatakiwa sasa na wewe uingie, yani tufanye juu chini uingie kwenye tuzo. Uingie kwenye tuzo za Tanzania Music Awards kwa sababu nyimbo yako inafanya vizuri na mwenyewe pia unaimba vizuri. Umeona? Kwa hiyo hata kipindi process za kunani kwenye tuzo, nakumbuka Mama Shabaraka akanipigia simu akaniambia, kijana, nyimbo yako inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nataka uingie kwenye tuzo za Tanzania Music Awards. Nikamwambia mama, nashukuru sana, nafurahi kusikia hivyo kwa sababu pia nakumbuka hata mkurugenzi wangu Luiza Mbutu kipindi tunaenda Dodoma alinigusia hilo swala kwamba inatakiwa niingie kwenye tuzo za Tanzania Music Awards. Lakini kwa sababu naona kabisa nyimbo niliyotoa kwenye bendi Shobo, utunzi wangu, kwamba ina vigezo vya kuingia kwenye tuzo. Kwa hata meneja alivyokuwa ameenda kule Basata kwa ajili ya kuandikisha mimi niingie kwenye tuzo, kwa kupata ugumu wote. Hivyo.
Sawa. Share na Watanzania sasa hivi, tuambie, tuchambulie kabisa kipengele hicho, kipengele gani unashindana na nani na nani?
Bana, mimi nimeingia kwenye kipengele cha mwanamuziki bora wa kiume wa dance 2022. Hiyo ndo kategori yangu. Na ambao nashindana nao sasa kuna Nyoshi El Sadat, kuna Melody Mbassa, kuna Budas King, kuna Uncle Sam na mimi mwenyewe pia, tuko watano.
Hivi umeanza mwaka gani muziki?
Muziki mimi nimeanza muda mrefu bro, nadhani 2009 kama sikosei.
Na kwa unavyosikia Nyoshi ameanza mwaka gani?
Nyoshi muda mrefu, mimi nakumbuka mimi Nyoshi namsikia nipo, nadhani nipo nasari huko. Mimi namsikia Nyoshi.
Hivi hakuna kipengele cha mwanamuziki chipukizi wa dance?
Kipo cha mwanamuziki chipukizi wa dance, na nadhani process zote manager alizifuata, lakini siku anapokuja kutangaza zile tuzo na vipengele vyake sikuona jina langu pale. Sasa sijajua wao kule waandaji labda walisahau kuweka jina. Kipo hicho kipengele.
Hivi ulivyojiona unashindanishwa na Nyoshi, uliwaza nini ama ulifikiria kitu gani?
Unajua hiyo haipingiki kwamba Nyoshi ni mkongwe. Kaanza game zamani kwenye muziki wa dance, ameanza zamani sana. Lakini sasa hivi watu waangalie ukongwe, watu wanaangalia nani anafanya vizuri. Nyoshi enzi zake zile, ingekuwa zile enzi zake zile ungesema yeye kweli, lakini sasa hivi vijana, game linatawaliwa na vijana. Sasa hivi muziki wa dance vijana ndio tunakuja vizuri. Kwa sasa hivi ni wakati wetu. Kwa hiyo haikunishtua sana kwa sababu unajua sasa hivi ulimwengu huu ni ulimwengu wetu vijana.
Kwa hiyo nini unaambia mashabiki wa dance na mashabiki wa muziki wa Twanga Pepeta?
Mimi nadhani cha kuwaomba zaidi waendelee kunipigia kura kwa sababu kama nyimbo ya Shobo imepokelewa vizuri, Kwa hapa nipo kwa ajili ya kuwaomba kura ndugu zangu, kwa sababu bila wao sio mimi. Yaani bila wao kunipigia kura mimi siwezi nikashinda hiyo tuzo. Kwa hiyo nipo mbele yao kwa ajili ya kuomba kura zao.
Hivi ukashinda wewe afu ukamtupa Nyoshi. Itakuwaje?
Vyote vinawezekana, vyote vinawezekana. Mimi nadhani tunawaachia mashabiki. Kwa hiyo kama nitashinda mimi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anapanga. Ndio.
Leo tunapiga story kuhusiana tu na tuzo, si ndivyo? Yes. Kwenye Twanga Pepeta kule mmeingia kategori ngapi? Ukiachana na tuzo kwa kategori yako.
Tumeingia nadhani tano. Tumeingia tano. Kuna mwanamuziki bora wa kike wa dance ambaye kaingia mkurugenzi Ruiza Mbutu. Mwanamuziki bora wa kiume wa dance ndo nimeingia mimi Piano. Kuna dansa bora wa kiume wa dance Super Nyamwela. Kuna dansa wa kike bora wa dance kaingia Stella Manyanya, Stella Chakubanga. Ya, kwa hiyo afu kuna wimbo bora wa bendi wa mwaka ambao ndo umeingia wimbo Shobo ambao mtunzi ni mimi. Kwa category tano hizo.
Hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 28.
Hivi Nyoshi anafika kama miaka mingapi?
Brother. Nyoshi mkongwe mimi kwa kukadiria Nyoshi anaweza kaa kwenye 50 huko. Nyoshi Nashindana naye.
Unashindana naye. Basi poa. Mimi nikushukuru kwa timu yako. Kubwa zaidi ni kwamba wananchi mashabiki wa muziki wameelewa kuhusiana na upigaji wa tuzo. Tuendelee
Nadhani ningewatajia jinsi ya yani hizo namba za kupigia kura. Unaingia kwenye meseji za kawaida. Naanza mimi sasa hapo. Unaingia kwenye meseji za kawaida, unaandika T 1608. Meseji za kawaida tu. T1608 unatuma kupitia namba 0733 89 97 65. 0733 89 97 65. Hapo hapo kwenye hiyo hiyo namba ambayo unatuma hizo, unatuma tena kodi T1601. Hapo unatuma kwenye hiyo hiyo namba 07 33 89 97 65. Hapo unakuwa umempigia Ruiza Mbutu. Lakini dansa bora wa kike Stella Manyanya unatuma T2304. Unatuma kwenye hiyo hiyo namba utakuwa umempigia Stella. Lakini pia kuna Super Nyamwela dansa bora wa kiume unaandika T2307 unatuma kupitia hiyo hiyo namba pia. Lakini pia kuna wimbo bora wa bendi ambao ni Shobo, unatuma T1610, unakuwa umepigia wimbo bora wa bendi. Kwa hiyo tunaomba kura zao mashabiki, bila wao sio Twanga Pepeta. Lakini wao wakitupigia kura sisi nadhani Twanga Pepeta atashinda hizi tuzo zote.
Mimi nikushukuru kwa time.
Nashukuru sana pia.
Dose.